Zile products zote ambazo tunaweza kutengeneza hapa Kenya, tukitumia raw materials yetu hapa Kenya, tukitumia labor na wafanyikazi na ajira ya Wakenya, hatutaagiza tena kutoka nchi zingine. Katika budget ambayo nilipeleka juzi kwa bunge 2 months ago, niliwaambia mambo ya kwenda kuleta chuma kutoka China ama kuleta chuma kutoka Ulaya ama kuleta chuma kutoka sijui wapi, hiyo tutafunga, tutatengeneza chuma na mali yetu hapa Kenya. Hapa tumeonyeshwa iron ore yenye iko hapa Taita Taveta. Mnataka tuendelee kulete chuma kutoka nje ama tutengeneze hapa Kenya? Si tupanue ile viwanda tuko nazo, waajiri hawa vijana watutengenezee chuma hapa Kenya. Vile vile nimesema mambo ya klinka na simiti. Tuko na limestone, tuko na mambo mengine mengi ambayo tunaweza kutumia kutengeneza mambo ya simiti hapa Kenya. Tupanue zile factories ya kutengeneza simiti hapa Kenya badala ya kwenda kuleta simiti kutoka nje. Vile vile hata mambo ya furniture. Tumesema kwa budget hii ambayo wabunge hawa walipitisha, na nawashukuru wabunge wetu, ya kwamba mambo ya furniture, just imagine mtu wa Voi, ati mtu anataka kwenda kununua kitanda kutoka Amerika. Mimi nataka niwaulize, kitanda si inaweza kutengenezwa hapa Voi na hawa vijana? Kwani kitanda hii iko na ujuzi gani ambaye inatakikana? Kitanda kutengeneza si ni mbao na msumari na nyundo na randa? Si kitanda iko tayari?